Sasa kitu gani ambacho Mungu hajafanya kwako? Kitu gani ambacho Mungu hajafanya kwako? Hebu sema tu alivyokupendelea. Ulifaulu kwa muujiza, ukapata kazi kwa muujiza, na unalipwa vizuri kwa muujiza. Alafu huo huo mshahara umekupandishia kiburi, kanisani hutaki kuja, kwaya hutaki kuimba, wenzako wakisema uje kwenye kwaya, oh, unaanza Kiingereza cha vina, I'm so busy nowadays. Uko busy kuliko Mungu kweli? Tunasema kwenye maombi, unaona ile ya kijinga kijinga. Unajua wanaoomba omba ni watu ambao wanatafuta maisha. Mimi maisha yako tayari. Maisha yako tayari bila Mungu. Kama maisha yako tayari, mbona ndoa yako inakusumbua? Mbona ndoa yako iko hoi? Paka unaanza kushughulika na vi house boys, vi house girl, kwa sababu maisha yako yamekuwa magumu. Usione watu wanaishi kwenye magorofa, usione watu wanaishi kwenye majumba ya kifahari, ndani mule ni gereza. Ndio maana nashangaa kuna watu wanajaa kwenye mahoteli, wakati mahoteli yalikuwa ya wageni. Leo wanalala wenyeji, nyumbani hakulaliki. Yuko tayari akalipe chumba alale hoteli, maana kule ndani hakukaliki. Mama anamuita mume wake Alishababu, siwezi kulala na Alishababu. Wakati baba naye anasema siwezi kulala na haka kapepo. Yaani baba Alishababu, mama pepo mule ndani. Lakini ukiwaona magari wanayoendesha, majumba walionayo ni ya kifahari, lakini yakikosa Mungu ni gereza. Ndio maana tunasema mtafute Mungu, rafiki yangu. Mtafute Mungu maadamu anapatikana. Tafuta Mungu kwenye maisha yako. Fedha kamwe haziwezi kukupa amani kama Yesu hayumo ndani yako, zitakuingiza kwenye gereza. Wewe hujaona, kabla hujapata fedha nyingi mlikuwa mnaishi vizuri na mkeo, mnatiana moyo, mnasema mke wangu tuvumilie, upo muda tutatoka. Mama naye anasema kweli kabisa, wacha hao wanaotamba, utafika wakati wetu. Maisha ni foleni, ya kwetu itafika. Mlikuwa mnatiana moyo. Tangu hela zimepatikana, umemsahau na mama aliyekuwa anakutia moyo. Umeanza kuhangaika na vimaraya huko barabarani, umeanza kuhangaika na vinini huko barabarani. Mke wako tena hafai, mpaka wengine anasema unajua mke wangu sio taipu yangu. Ha! Wakati unamuoa kwa baba na mama alikuwa hivyo. Wazazi wake walimtunza. Mpaka ulikuwa unaazima suruali ili umpate, unaazima na magari ya watu mpate, unasema na uongo. Oh, mimi usinione hivi pale bandarini mimi ndio. Kwenye benki ile mimi ndio. Mimi si wapi, ili umpate mtoto wa watu. Leo umemweka ndani, umemchakaza. Unaweza kusema sio type yangu. Wewe ndio ulikuwa type yake. Wakati alipokuwa msichana ulikuwa type yake. Mbona na wewe watu walikuwa wanamshangaa dada wa watu kwamba wewe binti umekosa wanaume? Paka unaolewa na huyu sura kama bondia ndio unaolewa naye kweli? Lakini kabinti kakasema mimi siangalii sura, naangalia ni mcha Mungu, anachapa kazi, nitakaa pale kwake sina shida. Kwa sababu kuolewa na mtu mwenye sura nzuri kwani nambeba mgongoni? Kabinti ka watu kalikuonea huruma mpaka kakaolewa na wewe. Leo umemchakaza, umemzalisha asubuhi na jioni, kachakaa. Unaanza kusema sio type yangu. Hata hatuendani. Hamuendani kwa lipi? Wakati mwingine unamuona kama